Mheshimiwa Maimuna Mtanda, jiandae Mheshimiwa Mgalu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa hii. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini pia nikushukuru wewe pamoja na kiti chako kwa hii fursa kama nilivyotangulia kusema. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imetuletea miswada mitatu ambayo iko mbele yetu, miswada ambayo tunatakiwa kuijadili na kuona namna ambavyo tunaweza kutoka hapa tulipo kuelekea sehemu nyingine. Lakini kabla ya mjadala wowote, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya dhati pamoja na utashi wa kisiasa ambao ametupa njia leo tunafikia kujadili miswada hii. Lakini niwapongeze ofisi ya Waziri Mkuu akiongozwa na yeye mwenyewe Waziri Mkuu. Nimpongeze Mheshimiwa Jenista Mhagama na pacha wake na watendaji wote wa wizara ile ambao wametuletea, walikesha wakatuletea kitu kizuri ambacho leo kiko mbele yetu. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumza kwa ujumla kwa miswada yote mitatu ambayo iko mbele yetu. Lakini nilianza na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ya dhamira yake ile njema. Amefungua milango na ameweka wazi na anatuonyesha ni namna gani yeye anataka nchi hii iende. Zile 4R zake zinatupa mwelekeo wa nchi hii tunakoelekea. Alianza kutuambia kuanzia April 2021 kuhusiana na 4R, lakini amekuwa akizungumza katika mikutano mbalimbali ndani na nje ya nchi kuhusiana na mwelekeo yeye ambao anautaka, na sasa hivi tunaona kwamba kila anachokizungumza basi anakifanya kwa matendo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunamshukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchache sana, sio rahisi sana kwa mwaka huu tulionao na mwakani ambako tunaenda kwenye uchaguzi, mtu akaridhia watu waanze kuogelea yale ambayo yanaenda kubana katika maeneo mbalimbali kwenye uchaguzi huu ambao uko mbele yetu. Kwa hiyo kwa kuamua kuridhia kuleta miswada hii ni ujasiri wa hali ya juu ambao Mheshimiwa Rais wetu ameufanya. Tunampongeza sana na tunamwombea heri, na niwaombe waheshimiwa wabunge wote turidhie miswada hii ipite ili dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan basi ikapate kutekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sio hivyo tu, katika kufungua milango ametumia asasi mbalimbali, ametumia viongozi wa dini kutoa mawazo, ametumia vyombo mbalimbali, ametumia mabaraza, lakini pia akaunda kikosi kazi kikaja na mapendekezo 83, mapendekezo ambayo miongoni mwayo mapendekezo 64 yameridhiwa, yapo katika hii miswada ambayo leo iko mezani kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sio jambo rahisi. Na hayo mapendekezo 64 ambayo yaliridhiwa yaliwekwa bayana, hayana kificho. Kwa hiyo Mtanzania yeyote anayehitaji kuyajua nini kilichochukuliwa, basi anaweza kutafuta kwenye mitandao huko, atayapata, aone namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya kazi kwa usikivu, kwa sababu ingeweza kuignore, ikaignore ikaacha mambo yaende, lakini imeridhia, imekaa chini, ikaridhia, ikachakata. Leo tunaletewa kwenye miswada. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaipongeza serikali kwa hii hatua ambayo wameifanya. Lakini pia niwapongeze sana kamati ya Utawala, Katiba na Sheria. Hawakulala, wamekuja na kitu kizuri, kitu ambacho kinaonyesha ukomavu wa kisiasa. Na kwa nini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, haya yote yanaenda Kama yalivyo. Lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba nchi inakuwa tulivu. Nchi ikishakuwa tulivu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba wananchi wake watafanya kazi, wataongeza uchumi wao na uchumi wa nchi utapaa. Mheshimiwa Naibu Spika, kama utulivu hamna, hata ugali huwezi kula. Uko mezani lakini huwezi kula. Kwa hiyo maendeleo ya nchi hayawezi kupatikana kama nchi haijatulia. Ndio maana zile 4R za Dr. Samia Suluhu Hassan zinaleta taswira na sura mzuri kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anataka nchi itulie ili watu wake wafanye kazi ambazo zitawaongezea kipato na mwisho wa siku uchumi wa nchi uweze kuongezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwenye miswada ile ambayo imeletwa, kwenye mswada wa sheria ya uhuru wa uchaguzi, kamati imepokea maoni kuhusiana na wale ambao wamepoteza shahada kwamba basi wasilipie. Wenzangu wameongelea. Lakini kwa nini serikali imefikia kukubaliana na hii hoja kwamba watu wasilipie zile shahada watakapoenda kuomba tena, wale ambao wamepoteza kwa bahati mbaya au waliporwa? Lengo ni kupata fursa kwa kila Mtanzania, kwa sababu ana haki, kila Mtanzania wa nchi hii ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo ili waweze kushiriki kwenye zoezi la kuchagua lazima wawe na shahada. Sasa ili kupanua huo wigo, kupanua wigo wa watu ambao wataenda kupiga kura, lazima nafasi itolewe kubwa. Kwa hiyo naipongeza sana kamati, naipongeza serikali kwa uamuzi wao wa kuridhia kwamba wale ambao watakuwa wamepoteza shahada zao basi wataenda kupata bure. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, lingine katika hilo, kwenye mswada huo huo wa sheria ya uchaguzi kuna kipengele ambacho kimeshaboreshwa sasa. Wale ambao wana mahitaji maalum, karatasi za kupigia kura zitakapokuja zitaboreshwa kulingana na aina ya uhitaji wao. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwamba imegusa makundi yote. Wale wenye makundi maalum nao watapata fursa bila ile ya kule nyuma mtu anamshika mkono twende twende, wakati mwingine ile twende umemshika mkono anaenda kukufanyia ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwa kuongeza hicho kipengele, tafsiri yake ni kwamba kila mtu atachagua yeye mwenyewe yule mtu ambaye anaona anafaa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mswada wa vyama vya siasa 2023 sehemu ya 3 ibara ya 13B inazungumzia suala la jinsia. Mimi naipongeza serikali kwamba imeangalia kwa mapana yake kwamba watu wapige kura kwa jinsia zote, watu wawe na uwezo wa kuchagua na kuchaguliwa kwa jinsia zote. Lakini kama walivyotangulia kusema wenzangu, basi katika kipengele hiko msisitizo uwe wale ambao wataleta ukatili basi yawe makosa ya uchaguzi na waondolewe kipindi kile kile, wasisubiri, kwa sababu wakisubiri watatafuta namna nyingine. Kipindi hicho hicho cha uchaguzi wawe disqualified ili wale wanaostahili basi waweze kuendelea na mchakato. Unyanyasaji, Mheshimiwa Naibu Spika, unakatisha tamaa sana. Unyanyasaji huu wa kijinsia unawafanya watu wengi kurudi nyuma, kutopata fursa za wao kuchaguliwa kwa sababu tu ya hofu ya kutukanwa kwenye majukwaa, kukashifiwa kwa kila namna. Na wengi waathirika wa ajenda hii ni wanawake, Mheshimiwa Naibu Spika. Wengi wananyanyasika hapo, unakuta mume hataki mke wake akapige kura, anamnyang'anya shahada na kuificha. Sasa ule ni ukatili uliopitiliza, kwa sababu inamnyima haki yake ya kuchagua kiongozi ambaye anamtaka yeye. Kwa hiyo pawepo na kifungu ambacho kitawabana wote wale ambao wanaleta suala la ukatili wa kijinsia katika zoezi zima la uchaguzi linalokuja. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie Kwa muswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi sehemu ya 22 na 23 kuhusiana na swala ya uhuru ambao wenzetu walikuwa wanaulalamikia sana. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu ni sikivu, imeyapokea, na katika hilo kama walivyotangulia kusema wenzangu kwamba kuruhusu kutoweka sheria ambayo itabana namna ya kufinance uchaguzi kutaruhusu mianya mingi ya kuharibu huo uchaguzi. Wale wenye mafungu wanaweza wakajificha kwenye hicho kichaka kuvuruga uchaguzi. Lakini kwenye muswada huu, kwenye vipengele ambavyo nimevitaja, Mheshimiwa Naibu Spika, imewekwa wazi kwamba hazina ndio watagharamia. Kama watagharamia hazina, tayari tunakuwa na uhuru ambao tunajua hakuna mtu ambaye ana nia mbaya atakuja kuvuruga uchaguzi wetu.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Niwaombe wenzangu wote tuunge mkono hoja ili sheria zikaweze kutengenezwa. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Subira.